Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati mwingine mzuri ninapokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tamko la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa leo eneo la Mbezi Mwisho la kuzitaka mamlaka zote zinazohusika na usimamizi wa jiji ikiwemo TANROADS kutowabugudhi wafanyabiashara ndogondogo almaarufu Wamachinga. Istambuli, Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine tena ametoa mchekea kwa wamachinga, wanaruhusiwa kufanya biashara sehemu yote mpaka pale serikali itakapopata sehemu ya kuwahifadhi. Unazungumziaje tena tamko hili la Mheshimiwa Rais ambalo sio mara ya kwanza kulitoa?
Ni kweli hili tamko sio mara ya kwanza kulitoa hapa Dar es Salaam. Rais alishawahi kulitoa huko nyuma, lakini nakumbuka Morogoro pia alilitoa baada ya mama mmoja pale kusema kwamba anafukuzwa pale pale maeneo ya stendi ya Morogoro Msamvu pale, na rais akaagiza pale kwamba wasibugudhiwe hao wote wanaofanya kazi au wanaofanya biashara zao kando kando ya barabara, na yule mama mpaka rais akamchangia na watu wengi wakamchangia. Kwa hiyo ni swala ambalo liko wazi kwamba watu wengi hawana ajira, wamejiajiri wenyewe. Sasa biashara zao wanazifanyia hapo ambapo wanaona kwamba kuna biashara. Sasa inapotokea viongozi wengine wanakuja kuwafukuza wale, ni kwamba wanawahatarishia maisha yao pamoja na watoto wao, kwa sababu wengine wanategemea kazi zile zile kufundisha watoto wao au kuwasomesha watoto wao. Kwa hiyo rais anang'ang'ania kwamba kila wakati kwamba hawa watu wasiondolewe, wasiondolewe mpaka wapatiwe sehemu nyingine rasmi na serikali yenyewe.
Sasa kuna kipindi kulijengwa jengo na mpaka sasa hivi lipo Machinga Complex Istambuli. Jengo lile lilitengwa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo katikati ya jiji, ya kwamba machinga wote mfanye biashara Machinga Complex, lakini mpaka leo unaona hakuna kinachoendelea. Unafikiri kwa nini Machinga Complex imedorora?
Pale walikosea, wamekosea sana kwa sababu ni eneo ambalo liko nje na vituo, nje na vituo. Wale waliotengeneza ile gerezani wangefikiria zaidi, basi ile gerezani ingekuwa karibu sana na pale Machinga Complex. Ingejengwa pale gerezani ile, kwa kweli tungeona biashara inafanyika, kwa sababu hata ndani ya gerezani kwenye kile kituo sasa hivi machinga wameshajaa mle ndani wanafanya biashara zao. Kwa hiyo ina maana kwamba ile stand ingekuwa kwenye Machinga Complex au Machinga Complex ingejengwa kule gerezani, basi biashara ingefanyika vizuri sana. Sasa utakuta kwamba hawapati wateja pale kwa sababu wanadai kwamba vyumba vile, kukodi chumba pale ni ghali, halafu wateja hamna. Sasa kila mwaka au kila mwezi machinga analipa hela kule, lakini akifanya hesabu zake inakuwa hakuna faida anayopata. Kwa hiyo ndio maana wamekimbia pale, kwa sababu tayari walishakosea kwamba waliweka stendi sehemu ambayo haikustahili kuwepo.
Matamko kama haya, tamko ambalo amelitoa Mheshimiwa Rais, upande mmoja linawanufaisha hawa wamachinga, lakini upande mwingine kuna wamachinga ambao wanafanya biashara nje ya maduka. Unakuta una duka ambalo unauza bidhaa fulani, lakini nje kuna wamachinga pia ambao wanauza bidhaa ile ile na wao kwa bei ndogo. Kwa hiyo wateja wakija wanaishia nje, wakati wewe ndio unayelipa kodi. Hili nalo unalizungumziaje?
Kwanza wale wamachinga ambao wanafanya biashara mbele ya maduka ya wafanyabiashara hususan pale Kariakoo wanafanya makosa, ni makosa makubwa sana. Wale ambao nafikiri ambao rais anawazungumzia ni wale ambao wako nje ya maeneo yale ya maduka, hasa maduka makubwa huku pembezoni mwa mji. Kwa mfano Mbagala ukienda utakuta hivyo, Buguruni ukienda utakuta hivyo, Mbezi penyewe pale utakuta kuna machinga, Mwenge utakuta kuna machinga. Wale ndio rais anawalenga hasa, lakini yule ambaye anakaa mbele ya duka la mfanyabiashara ambaye analipa kodi ya serikali, ambaye inaendesha serikali, inasaidia kuendesha serikali, wale hawapaswi kufanya vile, watafute nao maeneo mengine wakafanye biashara zao. Lakini kukaa mbele ya duka la mtu alafu nauza bidhaa ile ile ambayo ndani inapatikana tena wewe kwa bei rahisi, nafikiri hapo pana matatizo. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hili analolikazania rais kwamba hawa watu watengewe maeneo rasmi, basi alifanyie kazi, kwa sababu yeye ndio waziri mwenye dhamana ya mambo hayo ya serikali za mitaa na kadhalika.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Kukumbusha tu mpendwa mtazamaji ni kwamba Mheshimiwa Rais alisimamishwa na wafanyabiashara ndogo ndogo eneo la Mbezi Mwisho akiwa anatokea Kibaha katika uzinduzi wa chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Mpaka hapo mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Elvan Istambuli na kurejesha studio namba 1 kuweza kuendelea na Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.